Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Tabata jijini Dar es Salaam, mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Ni kualike katika dakika 30 za kuweza kuyafahamu yaliyojiri kimichezo katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Uongozi wa klabu ya Yanga umetangaza mabadiliko ya mchezo wao wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara waliokuwa wameomba uchezwe katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Juni 29. Hivyo sasa mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ratiba ilivyokuwa hapo awali. Mabadiliko hayo yamekuja baada ya bodi ya ligi kuiandikia barua klabu ya Yanga kuijulisha kwamba uwanja wa Sheikh Amri Abeid upo katika maandalizi ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaopigwa Julai 3 mjini Arusha.
Surprise kwa washabiki wa mpira ilikuwa mechi ya kesho iwe ya mwisho kwa Yanga msimu huu katika jiji la Dar es Salaam, lakini tumepokea barua jana kutoka mamlaka za mpira zikituarifu kwamba mechi yetu dhidi ya Mtibwa ambayo tulipanga ichezewe jijini Arusha tarehe 29, sasa nayo itafanyika jijini Dar es Salaam. Tuliomba mechi hii ifanyikie jijini Arusha kwa sababu tunayo nafasi ya kikanuni ya kuchagua mchezo mmoja kuchezwa nje ya kituo chako kwa maana Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya tumeambiwa uwanja wa Arusha umefungwa kusubiria mechi ya fainali ya FA. Kwa hiyo kwa tarehe hiyo hatujapata ruhusa ya kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kucheza mechi yetu dhidi ya Mtibwa. So mechi yetu ya Mtibwa ndiyo itakayokuwa ya mwisho kuchezwa Dar es Salaam tarehe 29 mwezi huu.
Mabingwa wa ligi ya NBC Yanga watapewa heshima maalum ya gwaride katika mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga wamejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo huo huku lengo kuu likiwa ni kutoa ubingwa bila kupoteza mchezo wowote msimu huu, kama anavyoeleza msemaji wa Yanga Haji Manara.
Ni mechi muhimu sana kwetu. Tushashinda championship ya Tanzania, ubingwa wetu wa 28. Tunakwenda katika mchezo wa kesho kuweka rekodi mbili. Ya kwanza ni kuzisaka alama tatu, lakini tumekusudia msimu huu kumaliza ligi unbeaten bila kupoteza mechi. So far tumecheza mechi 27, hatujapoteza hata mchezo mmoja, tukiwa tumeshinda michezo 21 na sare ikiwa 6. Tunajua kila timu sasa inataka kuharibu rekodi nzuri ya Young Africans, na tunajua Polisi ni timu nzuri, wametoka kucheza mechi ya mwisho, wamecheza vizuri, na hata mchezo wetu wa raundi ya kwanza sisi na Polisi uliofanyika pale jijini Arusha ilikuwa ni moja ya mechi ngumu sana msimu huu ambao tumecheza. Kwa hiyo tunatarajia kesho mechi itakuwa nzuri, itakuwa yenye ushindani, kila mmoja akitafuta rekodi zake na sisi tunatafuta rekodi yetu ya kumaliza ligi unbeaten. Kwa hiyo tungewaomba washabiki wetu kesho wakashuhudie parade, heshima kubwa. Kutakuwa na guard of honor kutoka kwa Polisi kama kanuni zinavyoelekeza dhidi ya Young Africans. Ni tukio ambalo litasisimua sana, ni tukio ambalo litakuwa surprise kwa maana halijaonekana muda mrefu kwa wachezaji wetu, washabiki wetu, na bila shaka yote kwenye television kesho atashuhudia guard of honor, heshima kwa mabingwa wapya wa Tanzania, bingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania, ambayo inaanza kutolewa kesho na Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans.
Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amewaomba mashabiki wa timu ya wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa kesho watakaocheza dhidi ya Polisi Tanzania. Kaze amesema mchezo wa kesho ni muhimu kwa upande wao licha ya kuwa tayari wameshachukua ubingwa, lakini lengo lao ni kutoa ubingwa bila kupoteza mchezo wowote katika msimu huu.
Wananchi tumetumika kwenye jasho, kwenye tumepitia mengi mazuri yenye sio mazuri kwenye hii ligi. Sasa tunatoa wito kesho mufike uwanjani pamoja tumalizie mechi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na pia msapoti timu yenu, na tunajua kama mjawahi kutuangusha tokea tumeanza ligi, na pia na sisi tunaamini kama kesho tunakuja na nguvu yote kujutu wapatie furaha na tuagane vizuri mbele ya kwenda kumalizia mechi mbili za ligi.
Kwa upande wa timu ya Polisi Tanzania, wao wamejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, ambapo licha ya kuwa ugenini wanaamini watafanya vizuri ili kuweza kutimiza malengo yao ya kumaliza wakiwa ndani ya nafasi 4 za juu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Kwa namna timu yetu tulivyoandaa katika kiwanja cha mazoezi, tumeandaa vizuri kiukweli, tumeandaa vizuri kwa sababu timu bado ina malengo. Malengo ya timu ya Polisi kwa msimu huu mwaka 21-22 ni kumaliza katika nafasi 4 za juu, na naamini hicho kitu kipo na bado tupo ndani ya malengo, tunaendelea kupambana. Japo tunaamini tunayocheza na timu kubwa, timu nzuri, timu imara, timu yenye walimu wazuri, yenye kikosi kizuri na kikosi kipana, lakini kwa namna walivyo tutawaheshimu kwa ubora wao, tutawaheshimu kwa namna walivyo, lakini sisi kama Polisi, kwa sababu tuna malengo yetu na tuna nia yetu, tunazihitaji pointi za kesho ili tuweze kuingia kwenye nafasi ya 4 na kupambania nafasi hiyo, na mwisho wa ligi tumalize katika nafasi ya 4. Ndio malengo yetu katika msimu huu.
Timu ya Azam FC kesho itashuka dimbani Azam Complex Chamazi hapa jijini Dar es Salaam kukabiliana na maafande wa magereza Tanzania Prisons, ambapo mchezo huo utakuwa na umuhimu mkubwa kwa pande zote mbili. Azam FC wakipambana kumaliza katika nafasi tatu za juu, huko Prisons wao wakipambana kutokushuka daraja. Kocha wa makipa wa Azam FC Idi Abubakari amesema mchezo huo utakuwa mgumu ukilinganisha na walivyokutana mara ya kwanza, kwani safari hii Prisons wapo katika pressure ya kutokushuka daraja.
Umuhimu wa mchezo unajulikana kwamba nini malengo yetu na nini ambacho tumekitarajia kwenye msimu huu mpaka sasa hivi kwa kumaliza katika nafasi gani, lakini vile vile tunaingia kwa tahadhari kubwa kuwaheshimu Prison katika nafasi waliopo, na wao tunajua nini wanachokihitaji. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri wenye ushindani. Yote kwa yote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuchukua pointi tatu.
Tunaenda kucheza mchezo mgumu, tunaenda kucheza mchezo muhimu. Tunacheza na timu strong sana yenye commitment ambayo ina wachezaji wazoefu wengi, pia kuna vijana. Natarajia mechi itakuwa nzuri ya kasi, lakini mwisho wa mechi kwa maandalizi yetu wachezaji na benchi la ufundi tutaibuka na ushindi.
Kwa upande wa Tanzania Prisons wanaamini watafanya vizuri dhidi ya Azam FC licha ya kuwa watakuwa ugenini, kwani ligi msimu huu timu inaweza kupata matokeo katika uwanja wowote kutokana na maandalizi iliyoyafanya. Kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Shabani Mtupa amesema mchezo utakuwa mgumu, lakini alama tatu ni muhimu zaidi kwa upande wao.
Vijana wetu wako vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Tumejaribu kurekebisha makosa yalikuwa yanajitokezea kwenye mechi iliyopita, lakini dhamira yetu kubwa imelenga kuhakikisha kwamba mechi ya kesho dhidi ya Azam tunafanya vizuri. Ukiangalia mechi ya kesho tunakutana na timu ambayo kwa kweli ni timu nzuri. Hamna ubishi kwamba ukiambiwa utaje timu nne bora Tanzania hii, Azam huwezi kuikosa kwenye timu tatu. Kwa hiyo tunaheshimu Azam, lakini kwa uzuri wao huo Azam, maana yake na sisi tumejiandaa kama nilivyosema mwanzo hapo katikati kwamba mazoezi yetu mengi yamelenga kuhakikisha kwamba mechi na Azam tunafanya vizuri. Hapa katikati tumecheza mechi nyingi, lakini kila mechi ilikuwa kwetu ni kama fainali, lakini mechi ya kesho niseme tu kwamba itakuwa ni fainali zaidi maana yake. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tunayo, kwa timu yetu jinsi ilivyo, maana yake tunahitaji pointi. Kama tunataka kutoka huku chini ambapo tupo kwenye msimamo wa ligi, maana yake tunahitaji kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho, lakini tukitambua kabisa kwamba timu ambayo tunacheza nayo ni timu nzuri na timu bora.
Sisi kama wachezaji na kama mwakilishi wao, sisi tumejiandaa vizuri, kila mmoja anajua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho, na ukizingatia kama mchezo wetu wa kwanza na sisi na wao Azam kule kwetu tulipokuwa Sumbawanga tuliweza kupoteza kwa magoli mengi. Kwa kila mmoja mchezaji anajua nini kilitokea na nini afanye katika mchezo huu unaofuata, mchezo wetu wa kesho, kwa sababu una umuhimu sana katika timu na kwake kwa ujumla. Yeye kama mchezaji anajua akishinda mchezo wa kesho anaenda sehemu gani na timu yake anaiweka sehemu gani, kwa sababu ligi ni ngumu. Kwa vyovyote vile kila mmoja anafikiria kupata matokeo, kwa sababu ligi ilivyo na mechi zilivyo, sehemu yoyote unaweza kupata matokeo, haijalishi uko nyumbani uko ugenini. Ugenini unaweza kupata matokeo, nyumbani unaweza kukosa matokeo. Kwa sehemu yoyote inawezekana tu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi yenyewe inachezwa usiku, na sisi ni askari tushazoea kulinda usiku, kwa wala haitatupa shida sana.
Kama askari walivyozoea kulinda usiku, mshike mshike pia unaruka usiku. Lakini kwanza tupate mapumziko mafupi, nitarejea baada ya muda mchache ujao.
Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na nikufahamishe tu ya kwamba utaweza kuendelea kuitazama michezo mbalimbali ya Ligi Kuu ya NBC kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa kulipia shilingi 23,000. Na moja kwa moja hivi sasa kama ambavyo unaweza kuona katika skrini yako hapo ni kwamba katika lile shindano la nani zaidi, matokeo ni kama ambavyo unaweza kuyaona hapo. Klabu ya soka ya Simba wakiwa na kura 126,005, wakiwa kiasi cha pesa walichokikusanya mpaka hivi sasa ni shilingi milioni 126,005,419, wakati kwa upande wa Young Africans wenyewe wana kura 56,600, 56,810 na kiasi cha pesa ni shilingi milioni 56,681,338, na unaweza kuipigia kura timu yako kwa kuweza kupitia maelekezo hayo ambayo unaweza kuyaona hapo katika runinga yako. Tukiendelea na makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Simba, timu ya KMC kesho itashuka tena dimbani kukabiliana na Mbeya Kwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi. Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali amesema katika mchezo huo watapambana kuhakikisha wanapata ushindi, kwani mpaka sasa bado hawapo katika nafasi salama kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya NBC.
Tunakwenda kucheza mechi ngumu sana, mechi ngumu sana. Tukijaribu kuangalia tumetoka kupoteza na wenzetu wametoka kupoteza. Timu ya Mbeya Kwanza na sisi hakuna mtu ambaye yuko salama mpaka sasa, kujaribu kuangalia kwenye position zetu. Kwa hiyo tuna respect mechi ngumu, tunaheshimu Mbeya Kwanza ina wachezaji wazuri na staff nzuri, na tunajua kabisa utakuwa ni mchezo mmoja mgumu sana kati ya michezo ambayo tutakuwa tumecheza hivi karibuni. So tumekuwa na siku moja kwa maana ya jana na leo siku ya mwisho kwa maana ya kujiandaa kutoka mchezo wa Simba. Kwa sasa naamini tuli lose kwa maana tulikosea sehemu nyingi, tumejaribu kurekebisha ndani ya hiyo siku moja ili tuweze kwenda kutumika vizuri tomorrow. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze ili tuweze kufika salama hiyo siku ya kesho na tuweze kupambana kuweza kupata point, lakini it's not easy kupata point.
Tumetoka kupoteza mechi ya Simba, hatukufanya vizuri. Tunaenda kucheza mechi na Mbeya Kwanza ambayo itakuwa ni mechi ngumu sana kama gisi kocha amesema. Tunawaheshimu Mbeya Kwanza. Sisi wote Mbeya Kwanza, KMC hatujakuwa sehemu salama. Kwa hiyo tutajitahidi sisi kama upande wetu kama wachezaji kupambana ili tuweze kupata hizo pointi tatu na kwenda sehemu nzuri zaidi.
Kwa upande wa timu ya Mbeya Kwanza, wao wamejipanga kupambana hadi hatua ya mwisho msimu huu ili kujua hatima yao ya msimu ujao, ambapo katika michezo yote iliyosalia watahakikisha wanapata ushindi huku wakianza na mchezo dhidi ya KMC. Kocha msaidizi wa Mbeya Kwanza Aswile Asukile amesema kwamba mchezo wa kesho dhidi ya KMC ni muhimu kwa upande wao ili waweze kutafuta matumaini, waweze kutafuta alama na kuweza kufufua matumaini ya wao kuweza kusalia katika ligi kuu.
KMC sisi tunaheshimu kama timu ya muda mrefu kwenye ligi, lakini yote tunaachana nayo, tunakwenda kupambana na KMC. Hapa tulipo sisi na KMC hatuko sehemu salama, sio wao sio sisi. Naamini mpaka sasa ligi ilipoishi ilipofikia hapa hakuna mtu ambaye aliyojihakikisha kwamba wanashuka au wanabaki. Naamini sisi kama Mbeya Kwanza hatuna tunachokihitaji kikubwa kutoka kwenye mechi ya kesho ni pointi 3. Yaani pointi 3 ni lazima, kwa sababu tusipopata pointi 3 sisi bado tunakuwa tuko sehemu salama. Kwa hiyo chochote kitakachotokea pale, maandalizi yetu sisi tutakayofanya leo ndio tutakwenda kumkabili KMC. Naamini KMC juzi kutoka kucheza mechi na Simba wamefungwa, hawatakuja kama hivyo kuja mechi na Simba, watakuja kivingine kuja kutukabili sisi. Ila sisi kama sisi pamoja na benchi la ufundi na wachezaji tumekaa tumediscuss ni jinsi gani tuende tukacheze mechi tupate alama 3.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo ameomba wadau mbalimbali kujitokeza ili kuisaidia timu ya Ruaha Sports Academy ya vijana wenye umri chini ya miaka 15 inayotarajia kwenda katika mashindano ya dunia la Ola Cup nchini Ujerumani mapema mwezi Agosti. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Timu hiyo imepata nafasi ya kushiriki mashindano hayo baada ya kuwa washindi wa kwanza katika nchi za Afrika Mashariki, michuano iliyofanyika Bujumbura nchini Burundi mwaka jana mwezi wa 12. Akiongea katika chakula cha pamoja kwa ajili ya kuchangisha pesa kwa ajili ya safari ya vijana hao, Mohamed Moyo amesema kila mdau anapaswa kushiriki ili kuweza kusaidia timu hiyo.
Sasa tumpate mmoja baada ya mwingine atuambie, bana, wewe utatuchangia shilingi ngapi hawa watoto? Maana tusipoenda hizi nchi au haya mashirikisho itaona kama Tanzania inapuuza Kushiriki kwenye mashindano haya, kwa sababu haya ni mashindano ya dunia.
Lakini naye kocha mkuu wa Ruaha Sports Academy Pongalawa amesema kuna faida kubwa ya kushiriki mashindano hayo ikiwemo kupata ufadhili wa miundombinu mbalimbali.
Jambo kubwa ambalo watanufaika ni kwamba tumekuwa na changamoto ya timu zetu za taifa za vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 20. Ukubwa na uzuri wa jambo hili itakuwa ni kwamba watoto hao wamepata fursa ya kwanza ya kupata uzoefu, kuona wenzetu walioendelea wanafanyeje, na hii itatuwezesha kuwa na wachezaji sahihi ambao wamelelewa katika misingi ya football kupitia academies ambao watakuja kuwa msaada sana kwa timu yetu ya taifa kubwa na timu zetu za vijana.
Mashindano ya dunia ya kombe la Laura yanahusisha vijana chini ya miaka 15 na yanatarajia kufanyika mwanzoni mwa mwezi wa 8 nchini Ujerumani. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limewataka viongozi wa vyama, mashirikisho, vilabu, vikundi na taasisi zote zinazojishughulisha na michezo kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa na BMT ikiwemo kuomba vibali vya safari zao. BMT pia imekemea vikali tabia ya baadhi ya viongozi wa taasisi za michezo kulazimisha safari za nje ya nchi bila vibali na fedha za kutosha kukidhi mahitaji ya timu zao.
Sisi tunaposema uombe kibali tuna sababu maalum ya kufanya hivyo. Aliyesema utaratibu wa kuomba kibali uwepo hakuwa amewaza kusumbua watu, hapana. Tunapotaka kukupa wewe kibali kuna mambo kadhaa tunataka kujiridhisha nayo kama nchi, kwamba tunakupa hichi kibali, unaenda kweli, una deserve kwenda kwa sababu kwanza umejiandaa vizuri technically, na tutataka kujua ulijiandaa wapi, lini na saa ngapi. Lakini pili, tunataka kufahamu madhumuni ya mashindano unayokwenda kufanya, kama ni mwaliko wa kawaida, ni bonanza, ni mashindano ya kujifurahisha, ni mashindano ya kikanda, ni mashindano ya kufuzu, tunataka kufahamu hilo. Ukiachilia mbali hivyo, pia tunataka kufahamu nchi inayokwenda ina usalama kwa kiasi gani, diplomasia yake na nchi yetu iko vipi. Kwa hiyo tunaposema watu waombe vibali, tunamaanisha kwa sababu kuna baadhi ya mambo tunataka kujiridhisha nayo katika hiyo safari unayokwenda, lakini yote kabisa kubwa zaidi ni maandalizi yako wewe financially, unapokwenda huko umejiandaa kwa kiasi gani, kwa maana ya nauli ya kwenda, nauli ya kurudi, chakula, malazi na upkeep zingine zote.
Wakati huo huo, serikali imesikitishwa na timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu wa ngozi Albinism Sports Club iliyosafiri kwenda nchini Kenya bila kibali kutoka BMT na haikuwa na fedha za kutosha kukidhi mahitaji yake. Kutokana na jambo hilo, katibu mtendaji wa BMT Neema Msitha amesema wataichukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria.
Hivi karibuni kuna timu imesafiri kwenda Nairobi ya timu ya inaitwa Albinism Sports Club. Ni timu ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Wameenda Nairobi, wamerudi, wamekwama sehemu nauli, wameshindwa kufika Dar es Salaam. Sasa hili sio jambo la busara, na wamesafiri hawajaomba kibali cha Baraza la Michezo la Taifa, kwa sababu wangeomba kibali baraza lingejiridhisha na mambo yote haya mawili. Kama uwezekano wa kuwafacilitate haupo kwa muda huo, tungeelekeza waahirishe hiyo safari mpaka watakapokaa vizuri. Na tayari serikali ilishatoa mwongozo, iko kwenye maandalizi ya mwongozo na vyama vyote vinajua taratibu ziko vipi, timu zinazosaidiwa ni zipi na zinakuwa na viwango gani na zina sifa zipi. Kwa hiyo kama mtu amealikwa mahali kwa shughuli ya michezo ya level yoyote, anatakiwa asisafiri mpaka apate kibali cha Baraza la Michezo la Taifa. Na katika hili hatutasita kuwachukulia hatua wale wote ambao wataenda kinyume na maagizo hayo tunayotoa. Na hata hawa ambao tayari wameshafanya makosa hayo tulishawahi kuchukulia hatua nyuma watu, na hata hawa pia watachukuliwa hatua za kinidhamu.
Na ni taarifa hiyo kutoka BMT wakisisitiza kuhusiana na hilo la vibali kuweza kuombwa. Lakini pia nikukumbushe ewe shabiki wa soka, unaweza kuendelea kuipigia kura timu yako kwa kutuma shilingi 1000 kuelekea katika nambari ambazo unaziona katika runinga yako hapo, ili iweze kuibuka kidedea katika lile shindano la nani zaidi. Na matokeo kama ambavyo nimekufahamisha muda mchache uliopita, mpaka sasa Simba Sports Club wana kura 126,005. Kiasi cha pesa walichokusanya ni shilingi milioni 126,5419. Yanga wakiwa na kura 56,681 na kiasi cha fedha walichojikusanyia hadi sasa ni shilingi milioni 56,681,338. Na kura unaweza kupiga kwa kufata hatua hizo ambazo umeziona hapo kupitia katika runinga yako. Na kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.